Dhoruba kali imeua watu 30 kusini mashariki mwa Marekani na kuongezea majonzi juu ya maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona katika nchi ambayo imerekodi maambukizi ya juu zaidi duniani. Zaidi ya nyumba milioni 1 na biashara zimesalia bila nguvu za umeme kutokana na dhoruba hiyo. Mafuriko na maporomoko ya matope yameripotiwa katika sehemu kadhaa. Uharibifu mkubwa umetokea Chattanooga na Tennessee ambako dhoruba imepiga usiku. Miti imeangukia paa za nyumba na kusababisha uharibifu mkubwa. Watabiri wa hali ya hewa wameonya wakazi katika majimbo yaliyo katikati mwa Atlantic kujitayarisha kwa uharibifu mkubwa zaidi kutokana na vimbunga, upepo na mvua ya mawe katika siku chache zijazo. Kimbunga kikali pia kimepiga South Carolina na kusababisha uharibifu mkubwa. Katika jimbo la Alabama, watu wanatafuta pa kukaa katika makao ya muda baada ya kimbunga kusababisha uharibifu mkubwa. Dhoruba kali imepiga Mississippi na kusababisha uharibifu mkubwa zaidi, ikiwemo vifo vya watu 11.